Tumesimama hapa kwa damu yake yenye nguvu na yenye thamani. Tunasimama hapa kwa nguvu za Mungu kumtangaza Mungu na kutangaza wokovu kwamba umefika katika maeneo haya kwa na sisi tukaweze kukubali kwa utukufu wa jina lako. Na umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba imara, Mungu uishiye na kutawala hata milele, twalibariki na kuliinua jina lako masaa ya tena sana. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakushukuru kwa uzima na uhai uliotukirimia. Tunakushukuru kwa masaa ya Mungu ya kulisikia neno lako. Nasi Baba yetu na Mungu wetu tunasimama kwa jina lako, tunatangaza ukuu wako Mungu katika anga, tunatangaza ukuu wako Mungu katika nchi kavu na katika bahari. Tunaachilia moto wako Bwana ukaweze kutamalaki kila vituko na sarakasi ambazo Bwana zinaachiliwa kinyume na neno lako masaa ya Mungu. Tunaachilia moto wako Bwana ukaweze kuteketeza, nasi tunakamata mateka kila roho za kuinuka na kuinuliwa. Tunakamata mateka kila maagents wote wa mashetani wanaosimama kinyume na neno lako, kila nguvu za giza, uganga na uchawi ni mateka katika jina la Yesu. Tunaweka chini ya miguu yako Bwana Yesu na kutangaza kwamba neno lako linakwenda kupenya katika mioyo yetu, linakwenda kupenya katikati ya mji huu Jehova. Maandiko yanasema neno lako ni nyundo, hivyo neno lako Bwana likaanguke kama nyundo, likavunje vunje kila ugumu, likavunje vunje hali zote zilizo kinyume. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, watoka katikati kila kamba na kila vifungo ambavyo Bwana vinawafunga watu wako ndani ya mji huu, na wakapokea wokovu katika jina lako. Asante mwenye uweza, asante mwenye nguvu, asante mwenye mamlaka. Libarikiwe jina lako, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mahali, kama utasimama, kama utakaa, na ukaweze kusikia vile Bwana Mungu anatuambia siku ya leo na vile Roho Mtakatifu anavyotunenea. Na kabla sijaendelea, napenda kuambia kwamba Bwana Yesu yuko katika maeneo haya. Bwana Yesu yuko katika anga ya maeneo haya. Bwana Yesu anatamalaki na kutawala, maana sisi tu watu wake na mahali hapa ni kwake. Amen.
Amen.
Yes. Tumekuja kutangaza kwamba wokovu uko mahali hapa, na ili uweze kupokea wokovu, yapo mambo wewe unastahili kuyafanya ili ukaweze kupokea wokovu na ukaweze kufurahia neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitatumia mifano miwili katika Biblia. Unapoangalia Injili ya Luka sura ya 18 kuanzia aya 35 hadi ya 42, tunamuona bwana mmoja kipofu ameketi katika barabara, na Yesu alipokuwa anapita kuelekea Yeriko, akapita kipofu yule, na yule kipofu akashangaa kwamba kuna watu wanapita wengi katika mazingira yake, na akauliza, kuna nini jamani? Nini kinafanyika katika maeneo haya? Akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita katika maeneo haya. Kipofu yule ambaye kwa jina lake Marko anatuambia aliitwa Bartimayo. Bartimayo akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamwambia nyamaza, unapiga kelele. Yule kipofu akazidi kuongeza sauti, akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akaambiwa nyamaza, unapiga kelele. Akazidi kuongeza sauti, anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu akasimama, akageuka, akaangalia ni nani anayemuita, na akaamuru wale waliomwambia nyamaze, akawaambia mleteni hapa. Bwana Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia Bwana Yesu, nataka kuona. Yesu akamwambia hayapata kuona, akaweza kuona. Mfano wa pili katika Luka 19 aya ya kwanza hadi ya 10.
Tunamwona bwana mmoja aitwaye Zakayo. Zakayo alikuwa mkwasi, Zakayo alikuwa tajiri, Zakayo alikuwa mtu tajika katika mji, katika maeneo yake, alifahamika kwa sababu ya utajiri wake. Lakini Zakayo pia kama huyu kipofu alisikia habari za Yesu, alisikia Yesu sifa zake zimeenea, na Yesu hakuwa tajiri, Yesu hakuwa na mali, lakini alisikia sifa za Yesu kwamba zimeenea, na kila Bwana Yesu alipokuwa akipita umati wa watu ulimfuata. Alisikia kwamba Bwana Yesu alifufua watu, alisikia Bwana Yesu alitakasa wenye ukoma, akasikia Bwana Yesu amefanya mambo ya aina ya ajabu ajabu, akatamani moyoni mwake akaweze kumuona Bwana Yesu. Hakutaka kujua alikuwa tajiri, hakutaka kujua alikuwa mkubwa wa kutoza watu ushuru, alikuwa akisimamia KRA katika nchi ile, katika Yudea ile. Hakutaka kujua, akasema na mimi nataka nimuone huyu Yesu ni mtu namna gani, anavaa namna gani, na kama vile vijana husema venye mi uvaa venye mi ukaa, swaga balaa. Alitaka kuona hii swaga ya Bwana Yesu ni swaga gani, ni Yesu namna gani. Akaweza kusongea, akasikia anapita Yeriko, akajiseti akamuone Bwana Yesu. Alipofika maeneo yale ya pale Yesu anapita, akaona watu ni wengi, umati ni mkubwa sana, akashangaa. Naye alikuwa mfupi kama vile mwala, alikuwa mfupi kama likobee, akashindwa atamwona hivi Bwana Yesu. Akasema la, kuna kitu nitafanya. Akaangalia angalia, akaona mkuyu, akakimbia mbio. Hakutaka kujua ni tajiri, hakutaka kujua ana mali na magari, hakutaka kujua, ili mradi amuone Yesu. Alikimbia kama mtoto mdogo, akapanda juu ya mkuu, tajiri na utajiri wake, mavazi yake ya pesa nyingi, akapanda juu ya mkuyu, akakaa juu ya mkuyu, akasema hakika hapa nitamsaiti Bwana Yesu, nitamuona Bwana Yesu anavyokaa.
Mwambie nawaita.
Na kweli akakaa pale, akatulia tuli kama maji ya mtungini, akijua hapa hakuna atakayenisumbua. Na Yesu alikuwa tayari ameshamuona. Yesu alikuwa tayari ana ajenda na mpango na Zakayo. Akapita, alipofika mahali pale, Yesu alisimama akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako. Na Zakayo hakutarajia ya kwamba Yesu atakuwa mgeni wake. Akashuka kwa furaha, akashuka chini ya mkuyu, akamwambia Bwana Yesu, haya twende kwangu nyumbani. Akamkaribisha nyumbani mwake akiwa na furaha. Nataka usikize pia, watu wakanungunika, wakasema inakuwaje Bwana Yesu akiwa Bwana Yesu ni Mesaya, akiwa ni Kristo aliyetangazwa, aliyetabiriwa, hajui huyu ni mwenye dhambi, anaingiaje kwa mtu ambaye ametunyanyasa, ametudhulumu, anaingiaje huko? Lakini Yesu hakutaka kujua, alienda akaingia katika nyumba ya Zakayo, na si kuingia tu, bali alikaa, akaandaliwa, akapewa vinywaji, akanywa, akaburudika na akafurahi katika nyumba ya Zakayo. Ndugu yangu unayenisikiliza, hata kama uko nyumbani kwako, wokovu hauchagui maskini wala tajiri. Wokovu sio wala hoi, wokovu sio wala heri, wokovu sio wala hai. Wokovu ni wa kila mmoja ambaye ameazimia moyoni mwake akaweze kumwona Bwana Yesu. Yapo mambo ambayo ndugu yangu unanisikiliza, kama yule kipofu na kama Zakayo, lazima kuna mambo yanakustahili uyafanye. Kwa hakika najua ulimwengu wa sasa umesikia habari za Bwana Yesu, zimehubiriwa kwenye runinga, zinahubiriwa kwenye ma TV, kwenye maredio, zinahubiriwa kwenye mitandao ya kijamii. Unapopiga kona ni Bwana Yesu, unapokwenda huku anahubiriwa Bwana Yesu, hata kwenye misikiti Bwana Yesu anahubiriwa. Wanasema Isa bin Mariam atakuja, ndio dalili ya kiyama. Kila kona unayopiga Yesu anahubiriwa. So habari unayo, habari ya Bwana Yesu unayo, habari ya wokovu unayo. Unajua kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa sababu kaweze kuokolewa, kukurudisha mahali pasawa. Na ndiposa anasema katika mstari wa 10 wa Luka 19, anasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea.
Kitu cha kwanza tunachokiona ni kwamba huyu kipofu na Zakayo walijua habari za Bwana Yesu. They were aware, walikuwa na ufahamu wa Yesu ni nani. Na ndiposa yule kipofu, licha kwamba alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni, aliposikia ni Yesu wa Nazareti, masikio yake alikuwa anasikia, habari alikuwa nazo, akapiga kelele. Habari za Yesu unazo. You are aware of Jesus Christ. You know about Jesus Christ. Unajua kazi zake. Wacha kujifanya hamnazo. Habari za Bwana Yesu uko nazo. Sasa kama uko nazo, chukua hatua kama Zakayo na kama kipofu. Walichofanya, walichukua hatua ya kumtafuta Bwana Yesu, ya kumwita Bwana Yesu, ya kukutana na Bwana Yesu. Kipofu alipoambiwa ni Yesu wa Nazareti, hakungoja zaidi, akapiga kelele akimwita Bwana Yesu, maana alijua mashaka aliyokuwa nayo. Alijua kwamba Yesu ndio awezaye kumwondoa katika mashaka aliyokuwa nayo. Wa pili, Zakayo, licha ya utajiri aliyokuwa nayo, kuna kitu katika maisha yake ambaye alikuwa amekosa, na ndiposa alitamani kumuona Bwana Yesu. Naye pia alichukua hatua, akatoka nyumbani kwake, akaacha ofisi yake, akamwacha mke wake na watoto wake, akaacha magari yake, akasahau hadhi yake, na akakimbia mbio akamuone Bwana Yesu. Wewe unangoja nini? ACK kwa Punda wamekuletea mkutano wa Injili, ukaweze kufanya uamuzi, ukaamue leo kwamba hata mimi nataka Yesu mwana wa Daudi akaweze kunirehemu. Haijalishi umefungwa na nini, haijalishi umefungwa na ulevi, haijalishi umefungwa na anasa, haijalishi umefungwa na uchawi na uganga, haijalishi unatembea na irizi, Bwana Yesu anaweza. Kama vile tumetangaza, kama tulivyoambiwa na mwenye ushuhuda kwamba alikendea kwenye waganga, lakini bado every now and then alihitaji renewal. Ni kama vile simu unaitumia, umeichaji kwa 100%, baada ya kucheza game, ya kuangalia movie, ya kuingia katika interneti, inaisha moto, inahitaji tena kuwa recharged. Unapoishi katika anasa, pombe haiondoi shida zako, uchawi na uganga haukupatii ulinzi, haukufanyi lolote. Every now and then, kama simu yako unahitaji kuwa recharged. Lakini Bwana Yesu anapokaa ndani yako, anapodumu ndani yako, uhitaji kuwa recharged. He is ever there. Nguvu zake, uweza wake unakaa ndani yako. Jambo lingine ambalo lilifanya kipofu na huyu Zakayo, alipokuwa anamuita Bwana Yesu, walipotaka kukutana na Bwana Yesu, watu waliwazuia. Yule kipofu watu walimuona kwamba ni kipofu, na walijua kwamba Bwana Yesu amefanya watu wameona, ameponya wengi. Alipokuwa anapiga kelele anasema Bwana Yesu ni rehemu, watu waliomzunguka wakamwambia nyamaza. Wakamwambia nyamaza. Lakini maandiko yanatuambia alipoambiwa nyamaze, ndivyo alivyoongeza gea, akapiga sauti, akaongeza kelele, Bwana Yesu unirehemu. Alipoambiwa nyamaza, aliongeza sauti, Bwana Yesu unirehemu. Watu wanaokuzunguka, rafiki zako, mume wako, mke wako, wanakufanya ukatae, wanakunyamazisha, wanakwambia ni ushamba, wanakwambia ni ujinga, wanakwambia ni umasikini. Na Zakayo alipoona watu wamemzunguka ni warefu, watamzuia wasimuone Bwana Yesu, akaamua kufanya jambo ambalo lingemfanya yeye akaweze kumwona Bwana Yesu. Akakimbia mbio, akapanda mkuyu. Huyu kipofu alitumia sauti yake na akajua kwamba liwalo na liwe, Bwana Yesu atanisikia. Sijui ni mambo gani yanayokunyamazisha unapotamani kupata wokovu, unapotamani kumkubali Bwana Yesu. Ni mambo gani, ni watu gani wanaokuzunguka, wanaokunyamazisha? Huenda ikawa ni waombezi, huenda ikawa ni waganga, huenda ikawa ni wachawi, huenda ikawa ni marine spirits, huenda ikawa ni marafiki zako, ni mchumba wako, ni mume wako, anakwambia kama ni hivyo haitawezekana. Unaingia baridi, Ingiza mkia mahali pake kama mbwa koko. Hapana, paza kelele, piga kelele, piga kelele kama Bartimayo. Bwana Yesu unirehemu.
Amen, amen.
Kimbia mbio kama Zakayo, panda juu ya mkuyu. Bwana Yesu, nataka nikuone. Sisi wa Kristo tunasema wokovu wetu ni kwa neema. Wokovu wetu ni wa neema, na wokovu ni personal. Hatuokolewi kama jamii, hatuokolewi kama mke na mume. Unaokolewa peke yako, na maandiko yanatuambia utatoa hesabu peke yako. Utasema mume wangu alikuwa mchungaji, utasema mke wangu alikuwa nabii. Utasimama peke yako na kutoa hesabu na kueleza ulihubiriwa neno la Mungu, ulisikia habari za Yesu, mbona ukanyamaza, mbona ukaghairi? Anatuambia katika kitabu cha nabii Ezekieli kwamba amemwambia mtu asimame awe mlinzi, na ikiwa utasimama useme sikuambiwa habari hizi, basi utahukumiwa kwa sababu ya habari hizo. Aliyekosa kukwambia atahukumiwa. Lakini leo tumekwambia acha mambo yako ya kipuzi, acha mambo yako ya ujinga, ukamkubali Bwana Yesu. Ukisema hujaambiwa, kanisa limetangaza, miti imesikia, mawe imesikia, mchanga umesikia, ardhi ya kwa Punda itatoa ushahidi siku hiyo kwamba kwa Punda mulitangaziwa habari za Yesu, mulitangaziwa habari za Yesu, mkaambiwa kuhusu wokovu. Kwa nini unasubiri nini? Ule Fria mzee mmoja akawa anaoza na yuko hai. Wakati bado nika mchanga mchanga kwa imani, natembea na watu ambao wamekomaa komaa. Huyo mzee anaambiwa yuko hai na anaoza. Sikuwaiona, ndio ilikuwa mara ya kwanza mwanadamu yuko hai lakini anaoza. Huwezi kaa kwa chumba dakika moja, maana mwanadamu ananuka vibaya. Mwanadamu tunanuka vibaya. Ndiposa Mnisha kaimba, huna wewe cha kuringia, huna wewe, huna cha kuringia, huna, huna wewe, huna cha kuringia, wewe huna. Mzee huyo alikuwa anaoza na yuko hai. Waombezi walipomwombea, mama mmoja akamwambia mzee, yapo maagano ya kiganga, yapo maagano ya kichawi ambayo umeweka. Yesu anakuambia leo, ondoa maagano hayo, vunja maagano hayo, nafsi yako ikomolewe. Mzee amekaa ngumu huu, ameharibu sura huu, ni kambo sio amedungwa na nini, ameharibu sura, hataki kutuangalia. Anaambiwa geuza leo. Mzee amekaa ngumu, utafikiri ni scarecrow, amekaa ngumu. Kumbe mzee alipeana roho yake kwa vidude si vidude gani, na akakataa, na nyumba akaachiwa. Alipoona yuko peke yake, badala aseme niteni watu waniombee nisalimishe maisha kwa Kristo, akaambia watu wake, pandeni juu ya dari, chukueni maji mtungi wa lita 20, mwageni juu ya dari. Dari ilipoanguka hudo, mzee naye akakata roho kwa taa, akafa na uchawi wake. Unangoja nini? Unasubiri nini? Yesu yuko tayari, amesema njoo. Amepita. Kwa sababu nikuuliza nyuma, Yesu kwani hakumwona Bartimayo kipofu? Mbona alimpita? Alitaka Bartimayo achukue hatua ya kumuita Bwana Yesu. Chukua hatua leo, muite Bwana Yesu aweze kukuokoa. You have to act very swiftly kama Bartimayo na Zakayo. Na wokovu si rahisi. Hata mimi nilipookoka, mzazi wangu, Sunday school wenzangu pale Manuel Kengeleni walikuwa wakinizoma, walininukia, wakaninukia sana, na nikasema kama huu ndio wokovu, kaa huko. Kwani ni lazima? Mtaani Kongowea, nikicheza boli, nikikomboa bao, napigiwa makofi, nashangiliwa. Kanisani nimeimba kidogo, watu wamepiga makofi, mnaninukia, kaeni na kanisa lenu. Kumbe wokovu sio rahisi. Kumbe safari ya mbinguni sio rahisi. So unapofanya uamuzi, kuwa tayari.
Kama uliweka maagano na mizimu, kama uliweka maagano na madevil worshiper, kuwa tayari, watakutatiza, lakini usiogope. Bwana Yesu akasema, jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu anakuita leo na anasema wokovu upo katika maeneo haya.
Ndio.
Unasubiri nini? Unaangalia kazi yako, unaangalia mume wako, unaangalia marafiki, unaangalia chama cha wale wenzako, lile kundi lenu na yale mambo mnayoyafanya. Toka mara moja, amua. Jana tulisema kama mbaya mbaya, kama kufa nife, lakini nikiwa na Yesu, maana hata nikifa ndani ya Yesu nina hakikisho la uzima wa milele. Bwana Yesu asikupite leo. Bwana Yesu asikupite leo. Fanya uamuzi wa busara. Fanya uamuzi wa busara. Chukua hatua kama Bartimayo, chukua hatua kama Zakayo, kaweze kusema Bwana Yesu, leo nimetambua mambo yangu, leo nimetambua ujinga wangu na nimetaka kukombolewa. Kwa sababu kwa Yesu kuna amani ipitayo fahamu zote. Kwa sababu kwa Bwana Yesu kuna ulinzi wa ajabu. Kwa sababu kwa Bwana Yesu wokovu ni bure, hauna masharti, hauna cha nini. Wewe kusalimisha moyo wako kwa Bwana Yesu, anakupokea, anakukubali jinsi ulivyo. Na ndiposa tunaimba 101 katika nyimbo standard, nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu, naja, naja. Njoo jinsi ulivyo. Haijalishi umefanya nini, haijalishi ni mambo gani umefanya. Bwana Yesu amesema tuje jinsi tulivyo, sote tusumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Bwana Yesu anasema tuje, haijalishi ni nafsi ngapi umeua, haijalishi ni maagano gani umefanya, haijalishi ni wapi umepelekwa, haijalishi umefanyiwa nini, jinsi ulivyo njoo kwa Bwana Yesu. Damu yake ina nguvu, damu yake ina uweza. Ikiwa kweli umeazimia moyoni mwako kumpokea Bwana Yesu, chukua hatua ya imani, njoo hapa tukaweze kuomba pamoja na usalimishe maisha yako. Kama umetazamia moyoni mwako kwamba leo nimesikia habari za Bwana Yesu na nimeazimia moyoni mwangu kwamba Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, kuanzia leo nitembee na Bwana Yesu, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Chukua hatua yako ya imani. Kimbia mbio kama Zakayo, piga kelele kama Bartimayo unaposongea kumwambia Bwana Yesu jinsi nilivyo. Bartimayo, tunapoimba wimbo huu, alipopitwa na Bwana Yesu hakukubali kupitwa, ndiposa akapiga kelele akisema, Bwana Yesu unirehemu. Tunapoimba wimbo huu na umeazimia kutaka kuokoka, njoo uokoke. Tunapo pia imba wimbo huu, labda kuna mambo ungependa Mungu akufanyie, basi njoo tuombe pamoja. Tunaomba kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa upanga wa Mwenyezi Mungu, ukafanye makamuzi ndani ya maisha yako. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite Bwana, Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Wale wanaotaka kuokoka, walio na mahitaji mbalimbali, tusongee kwa imani kwa jina la Yesu. Unapogusa wengine, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Imba Bwana we, Yesu, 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 usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Yesu, achilia kwa moto, achilia moto wako. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Haina moto Kama moto ni kiasi gani?
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Kuna 5%. Kuna chaja na haitawaka hata 5%. 1% ikata katikati. Wanaweka itume najua.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Eh? Oh?
Usinipite Bwana,
Ilikuwa yake. Yeah.